Ebana, leo mtoto wa Marioo ameleta jipya lingine kabisa. Unajua siku ambayo Marioo pamoja na Paula wameamua kumtambulisha rasmi kabisa mtoto huyu, Watanzania wengi walianza kubishana kwamba mtoto huyu amefanana na nani. Kuna wengine walisema kwamba mtoto huyu amechukua kwa Paula, lakini asilimia 70 kama sio 80 watu wengi wakasema hapana, mtoto huyu ukianza kuangalia nywele zake, ukianza kuangalia mdomo na macho na vitu kama hivyo, ni kama asilimia kubwa sana amechukua kwa Marioo. Hilo ndio jambo ambalo Watanzania walikuwa wanabishana sana, na unajua sasa hivi ni kama miezi miwili mitatu imepita tangu Amara atambulishwe rasmi kabisa kwa Watanzania. Na ukiingia Instagram ya Paula au ya huyu Kajala utaona kuna video nyingi sana ambazo amepostiwa Amara na kama hizo. Lakini leo hii hapa kuna hii hapa video sasa ambayo ameposti Marioo, na kwenye hii hapa video kuna jambo ambalo utagundua. Kwanza kabisa ni video ambayo inamuonesha Amara akiwa ametulia, hafanyi chochote hapa, anacheza tu ametulia. Na jinsi ambavyo ametulia inaonyesha kabisa kwamba akiwa na baba yake anakuwa ni mtulivu kweli kweli, anakuwa ni mstaarabu. Na asilimia kubwa ya watu wengi wanasema sasa hivi Amara ukimtazama vizuri, kuanzia macho yake, ukimtazama mdomo wake na rangi yake, ni kama amechukua asilimia kubwa sana, amechukua kwa Paula. Hilo ndio jambo ambalo sasa hivi Watanzania wanasema kipindi kile labda pengine hatukuona vizuri, lakini alipokuwa mdogo alikuwa amechukua sana kwa Marioo, na this time ukimwangalia kwenye hapa video unaona ni kama unamwangalia Paula kwa jinsi alivyo na vitu kama hivyo. Basi nikasema hapana, jambo hili siwezi kuwafikiana nalo peke yangu, na nikasema of course nikuletee hapa tujadiliane vizuri kabisa, na utaniambia unahisi Amara amefanana haswa na nani, kwa sababu asilimia kubwa leo hii asilimia kubwa ya watu wengi wanasema kwamba hapana, kumbe alifanana na Paula, ni vile tu hatukumwona vizuri au ni ile hali ya udogo. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, anaitwa Hansi, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali.